Kwa nini tusihiji mwaka huu? Waqad ruwiya ani nabii sallallahu alayhi wasallam annahu hajja fi rahli rathin wa qatifatin tusawi 4 darahim. Kwa nini ndugu yangu Muislamu, mimi na wewe tusende kuhiji wakati tumesoma katika hadithi aliwahi Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikwenda kuhiji Mtume sallallahu alaihi wasallam ala rahli rathi, kwa usafiri dhaifu. Ile kitendo cha kunyanyua mguu wewe, Allah subhanahu wa ta'ala anakuandikia wema. Wa hatta anhu biha khati'a, na Allah subhanahu wa ta'ala kwa hatua hiyo hiyo ya kwanza anakufutia kosa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakapofanikiwa sasa huyu mtu, wakati ndo amekushapiga hizo hatua, na kivyo vyote yatakuwa ni maelfu ya hatua. Kama hatua moja imefanya kazi ya kumlipa jema moja, imefanya kazi ya kumfutia kosa, na ya pili itafanya kazi hiyo, na ya tatu, mpaka hatua milioni 600 atakazozipiga kutoka Ujiji mpaka Makkatul Mukarrama. Amefutiwa huyu mtu ile kitendo cha kwamba amefika Maka tayari yeye ni msafi, ni mtakatifu, ameng'aa. Kwa nini tusende tukahiji mwaka huu tukapata fadhila kama hizi? Watukufu ndugu zangu katika imani, tukiacha hadithi hii kidogo alafu tutarudi. Kuna hadithi nyingine ya Amir al-Mazini ambayo ameirawi Imamu Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma ahalla muhillun illa bushir, hanui mtu kuinuilia ibada ya hija isipokuwa anapewa habari ya furaha. Masahaba wakashangaa, kwa kuweka ile nia, ushapiga mahatua, umefutiwa madhambi, umelipwa mema, sasa umefika katika miqat, ndio unaweka nia kwa ajili ya kuitekeleza ibada ya hija. Mtume anasema bushir, wapewa taarifa ya furaha. Masahaba wakauliza wasema, bushira bimadha ya Rasulullah? Bil janna.